Tabora, karibu Toronto.
Kutembea na pikipiki ambayo haina usajili ni kinyume cha sheria na tunaendelea na operesheni kali. Kwa mfano, kama mtakuwa mmeangalia katikati ya mji leo, kuanzia asubuhi tulikuwa na operesheni kubwa ambayo imefanyika mpaka muda wa mchana kuhakikisha kwamba pikipiki zote ambazo ziko barabarani na hazijafuata utaratibu wa kisheria kwamba zinakamatwa, na hata zile zinazoendelea kufanya makosa mbalimbali, ubebaji wa mishikaki, kutokuvaa kofia ngumu, watu wote wanaokwenda kinyume cha sheria tutahakikisha kwamba pikipiki zao zinakamatwa na hatua stahiki zinachukuliwa za kisheria.
Jeshi la polisi mkoani Tabora limeendelea kufanya operesheni mbalimbali katika kuhakikisha raia na mali zao wanakuwa salama katika kipindi chote cha uzalishaji mali. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao, hapa anaongea na waandishi wa habari.
Wapo watu ambao wananyang'anya simu za watu kwa kutumia pikipiki njiani. Tulipata taarifa wa namba za pikipiki ambazo zilikuwa zinatumika kwenye kutenda matukio haya ya uhalifu na tumefanikiwa kuzikamata pikipiki hizi ambazo zinatumika kwenye kutenda matukio ya uhalifu.
Aidha, Kamanda Abwao anatumia nafasi hii kuwatahadharisha wakazi na wananchi wa mkoa wa Tabora kuwa makini na baadhi ya watu ambao si waaminifu wanaotumia noti bandia kwa kujipatia mahitaji mbalimbali kwa makusudi ili kujinufaisha.
Katika mtaa wa Msoma Road, kata ya Nzega Mashariki, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, tarehe 30 mwezi wa sita, askari wetu wakiwa kwenye misako walifanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na noti bandia 10 ambazo noti hizi za shilingi 5,000 zilikuwa 9 na noti moja ilikuwa ni ya shilingi 10,000. Mtuhumiwa huyo alikuwa amepangisha kwenye gesi na wakati anakwenda dukani kununua mahitaji, mwenye duka aliweza kuzibaini noti hizi kwamba hazikuwa halali. Alizibaini kutokana na ukubwa wake kuonekana kwamba sio kubwa kama noti halali zilivyo, lakini noti hizi zilikuwa na namba zinazofanana na rangi yake ilikuwa imefifia kidogo. Kwa hiyo alipotilia mashaka, askari wetu walikwenda wakafanikiwa kumkamata na noti hizi sasa hizi zimepelekwa Benki Kuu tawi la Mwanza kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Katika hatua nyingine, jeshi hili limefanikiwa kukamata kete 150 na debe 5 za bangi ambapo watuhumiwa watatu tayari wamefikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili, huku mtuhumiwa mwingine mkazi wa kitongoji cha Utenge kata Nsenda wilayani Urambo akitiwa nguvuni kwa kosa la kukutwa na silaha mbili aina ya gobore.
Askari wetu wakiwa doria walimkamata mtuhumiwa mkazi wa Utenge akiwa na silaha mbili aina ya magobore ambazo moja alikuwa ameificha kwenye bafu lake lililojengwa kwa miti ya mahindi ya mabua na nyingine kwenye shamba lake la mahindi ambayo alikuwa ameshavuna. Mtuhumiwa huyu anamiliki silaha kinyume na utaratibu wa kisheria, hivyo silaha hizi mtuhumiwa amefikishwa mahakamani ili aweze kujibu tuhuma ambazo zinamkabili.
Lakini vipi kuhusu kesi za ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto?
Katika kesi zinazohusu ukatili wa kijinsia, ambapo katika mahakama ya wilaya Nzega, Josephat Jackson mwenye umri wa miaka 59 alihukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumbaka binti mwenye umri wa miaka 9 katika kijiji na kata ya Semembela, tarafa ya Bukene, wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Pia katika mahakama ya wilaya Uyui imemtia hatiani Katanga Adam John kwa kosa la kubaka na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela.
Waswahili walisema samaki mkunje angali mbichi. Jeshi la polisi mkoani hapa linashusha elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi waliopo mashuleni.
Aidha, jumla ya shule za msingi 88 zenye wanafunzi 4226 na shule za sekondari 52 zenye jumla ya wanafunzi 3620 walipata elimu ya usalama barabarani ikiwa ni mkakati wetu wa kudhibiti ajali. Tunaendelea kutoa wito kwa madereva kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali, lakini tunaendelea kutoa wito kwamba uhalifu haulipi na tutaendelea na operesheni mbalimbali kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu, kufanya mkoa wetu uendelee kuwa salama na wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.